Ground watu wanalianga Babu andike watu nini kazi. Watu wanasema Babu andike watu kazi. Ukianza na MC yako hapa, yeye pia ako na mahali anaweza kuandika watu kazi. Ukienda kwa gavana, ako na mahali anaweza kuandika watu kazi. Gavana akikuja hapa kwa hii bunge na kwa pale Soweto, gavana ameweza kuja mara ngapi, Mr. Speaker? Unipe dakika moja hapa sasa nipige hao watu 10-0. Babu Owino amesha kuja mpaka hapa, akasimama hapa last month. Ukweli ama si ukweli? Kuna hata mtu mmoja aliomba kazi, walipewa pesa, walirudisha. Kuna mtu alirudisha pesa ya Babu na waliomba kazi, hawakuomba kazi. Kwa media wanasema wanataka kazi. Babu akikuja hapa hawakuomba kazi. Mr. Speaker, kuna hata mtu mmoja aliomba kazi? Sema tu kweli, aliomba kazi. Na Sakaja alikuja pale mara ya kwanza Sakaja kukuja, hakuna hata mtu mmoja aliomba kazi. MCA alikuja hapa juzi siku ya maombi. Kuna mtu atimwambia MCA anataka kazi? Na mbona kwa media unajipendekeza na hutaki kazi? Tuachane na mambo ya kupiga Babu. Tuache mambo ya kupiga Babu na propaganda. Mtu, Biblia inasema hivi, ombeni na utapewa. Knock na utafunguliwa. Wakiomba Babu handout wanapewa handout. Wakiomba kazi wanapewa nini? Na wanaomba. Mimi nasema Mr. Speaker, last time Babu aliacha pesa hapa. Watu wa ball waliomba pesa ya kufanya nini? Ya kusaidia players. Babu alitoa. Watu wa bunge hapa hapa tu hawakuomba pesa hata shilingi moja. Babu ndiye akasema wacha pewe pesa kidogo. Walisema mambo ya kazi. Bolo alikuja hapa, Bolo. Wacha tu, so long as the leader. Bolo alikuja hapa, waliomba vitu more than 1 million. Nani atatoa? Nataka kumwambia Kamau, Kamau, hata wewe pia wacha kupiga kelele na kura yako ya si East Embakasi.
Mimi napiga kura hapa Embakasi.
Mr. Speaker, unakula kitu umevuna. Wamepanda handout, wanavuna handout. Ni ukweli Mr. Speaker. Na this time round Mr. Speaker, vile hao watu wanasema, nataka in any case leader yoyote akiingia hapa, Babu akiingia hapa this time round, hakuna kuomba pesa, ombeni kazi. Ombeni kazi. Umesikia? This time round Mr. Speaker, mimi naweza shukuru sana leader ya this time round iko sawa. Wewe uko sawa, president ako sawa. This time round mtu akikuja hapa anasema ati pesa pesa, alafu wanapigana hapa. Mr. Speaker, kule majani ni kazi. Asante.
Mi ni Kennedy Songa Songa, opposition leader hapa Jacaranda. Mi ndiye nasema kweli hapa, na mi nataka kumwambia watu kweli. Ukasirike, ukose kukasirika, utasikia message nasema. Namba moja, nimesikia leo hii Mr. Speaker, tumefanya mistake kubwa sana kama bunge kubwa kama Jacaranda, bunge kubwa kuliko hata ile ya Wetangula. Tunaweza kaa hapa hadi tunadiscuss Opondo Kaluma. Tunadiscuss Opondo. Who is Opondo Kaluma? MP ya wapi? Homa Bay Town. Mimi nilikuwa naona wale ma MPs walitolewa kwa gazeti wakikuwa top 10 wale wafanyikazi. Lakini Opondo Kaluma alikuwa number 1 289 out of 290. Hata kama ni PR, mbona hii pia nyamaza Mr. Speaker, wacha nirekebishe huyu jamaa. Hata kama ni PR, mbona yeye Opondo Kaluma hakuwa pia pale ndio tuseme ni PR? Unaona? Wale ni watu wanapiga kelele huko Luland. Wale wana dance mbele ya Raila ni kama movie ya Nigeria. Wewe una dance upewe pesa, una dance upewe pesa. Wale hakuna kitu bwana. Hakuna mtu, wale ndio watu wana spread the word of ukabila hapa Kenya. Mr. Speaker, songa na huku kidogo. Nataka kumwambia watu kama huyu. Kama Opondo Kaluma, unaotulia nikupee wisdom ndugu yangu. Kama Opondo Kaluma, Opondo Kaluma ndugu yangu tulia tu. Kama Opondo Kaluma, wacha tu sana ni mbaya bwana. Kama Opondo Kaluma, oh, Mr. Moss, kuja basi ndugu yangu uniulize swali ndio hiyo. Ndio
Mr.
Naambia huyu jamaa
Umeharibu sasa, angalia.
Mr.
clip yangu ile ya jana imetrend mbaya.
Speaker,
Mimi ndio kusema sasa.
Proceed tu.
Hadi nani ananitafuta bwana.
Mr.
Sawa.
Hapo sasa amepiga simu.
Mr. Speaker,
Wewe unasema clip yangu imeenda kila mahali.
Lakini
kwa wabunge wote wenye wako ODM hakuna mbunge yoyote unaweza linganisha na Opondo Kaluma.
Ile clip ya jana nilipiga ule msichana sasa. Clip imeenda viral, wewe unasema nini? Kila mahali.
Hakuna. Hakuna mbunge yoyote unaweza linganisha na Opondo Kaluma.
Kwanza imeweka kwa nini ya jamaa, imeleta majamaa wengine, jamaa msichana hapo.
Maybe mwenye naongea kwa Opondo Kaluma ni mwenye mjui.
Sema kidera kwa sawa. Babu ameisha.
Sawa sawa moja.
Ananiambia mimi ni mjinga.
Maybe unaongea kwa Opondo yenye ajui.
Niambia bwana, mimi sasa nimerudi kwa timu ya Nyonyi.
sawa.
Watu wa timu pia wananitafuta.
Order, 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 order.
Kuna mtu anasema anapeleka namba yangu kwa timu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kitu najua saa hii, so long as saa hii mtu anasema tu Ruto tosha mpaka 2027, huyo Jaluo anasema hiyo ni maendeleo. Hiyo ndio the reason wanapiga kelele hapa hadi Opondo Kaluma. Najua watu na lazima tumwambie watu kweli.
Mimi nimerudi kwa timu saa hii.
Mr.
Dongo ora yaka miaka ngisa tewi timu.
Speaker, hakuna wengine sahii wanagonganisha Wakenya e ukabila kama Opondo Kaluma.
Mentumia nani? Tulikuwa pale Chakawala akaambia Jonde amepeleka namba. Akatuma Jonde akanipigia.
Obiero we nyamaza.
Tulia bwana.
Hao ndiye saini like Opondo Kaluma. Nataka kumwambia watu hivi.
Ndio clip imeenda uliza kumbe hujaona.
Nataka kumwambia hivi. Obiero, kuna kitu unajua. Kula timu Wanyonyi peke yako huko. Nataka kumwambia hivi. Hapa mtu anasema hivi.
Mungu
Mambo ya Opondo Kaluma. Mimi sababu gani yao Opondo Kaluma hata maandamano ya Raila Amolo Odinga aendangi.
hata nani ameweka kwa nini yake kwa nini kwa nini yake huyu comedian anaitwangu wa
Hao watu ndio walifanya hata Raila Amolo Odinga afele yu sababu gani?
ameweka kwa nini yake.
Opondo Kaluma walienda pale na walikuwa na dance.
Wewe unasema mimi ananiambia makomedi.
Walikuwa na dance huko.
Hadi watu wanasema kijana anafaa kupatia kazi ya bonza, huyu jamaa kwa sawa.
Kwani walienda kudance huko? Alafu mtu anakuja hapa anasema Opondo Kaluma anafanya kazi.
Timu anafaa mpatie kazi.
Kazi gani Opondo Kaluma anafanya?
Bwana kumbe mimi sikuwa bwana nimetoka ile slap
Yes, kuna swali.
Wakuje wote.
huyu msichana bwana hadi akaenda hivi.
I will face them one by one. Kujeni.
Swali.
Kujeni kama ni correct.
Watu wa mwisho ni watu watatu.
Watu watatu kujeni.
Pia alienda AU.
Spika, ni asante. Swali ni moja, swali ni moja.
Bwana wewe tulia bwana, tulia. Wewe ni mbuzi anaongea.
Opondo Kaluma alikuwa na dance Ethiopia. Juu alienda. Babu Owino pia alikuwa Ethiopia. Babu alienda kufanya nini? Kama ya Opondo Kaluma inakuwa
Sasa Mr. Speaker, huyu jamaa ameniuliza swali mzuri sana. Wewe pale uliona babu akienda. Babu alienda after wale dancer kuenda. Unasikia wewe nyamaza tu. Dancer walienda mapema na walianza kudance mapema. Babu vile alienda pale akaona hawa dancer hawezi mix na hawa dancer. Alikuwa wakaangalia vile walifanya nini? Walikuwa na dance. Walisaidia baba na nini apart from kuvuruta baba kurudi naye. Hakuna. Alafu unakuja hapa unasema unafanya kazi. Sasa unasema hivyo. Saa hii Opondo Kaluma ako huko mna, kama yeye ni mwanaume akuje asimame Nairobi, umpigie kura.
Information
Kuja information ni kujibu bado kuja.
Alafu wewe ndio wa mwisho sasa amalize.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Information. Anasema Babu Owino alifika huko kama wale watu washaanza kudance. Wale watu walichaguliwa na government waende wa represent, waende na baba, lakini Babu alienda kujipendekeza na fare yake.
Sawa. Sawa.
Unasikia?
Umesema wale watu walichaguliwa. Uko na evidence ya kutosha na Gaucho na nani? Na huyu wa Gor Mahia alichaguliwa na nani? Hata wewe mwenyewe ulikuwa hata kama uko na pesa ungeenda. Juu pale ilikuwa ya public ungeenda, na babu alisema wacha tu aende.
Babu alienda kujipendekeza.
Wewe kitu anasema ni moja. Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Yes, endelea.
Kwa hii ground watu wanalianga babu andike watu nini? Kazi. Watu wanasema babu andike watu kazi. Ukianza na MC yako hapa, hii pia ako na mahali anaweza kuandika watu kazi. Ukienda kwa governor, ako na mahali anaweza kuandika watu kazi. Governor akikuja hapa kwa hii bunge na kwa pale Soweto, governor ameweza kuja mara ngapi, Mr. Speaker? Unipe dakika moja hapa sasa nipige hao watu 10-0. Babu Owino amesha kuja mpaka hapa, akasimama hapa last month. Upende basi ukweli. Kuna hata mtu mmoja aliomba kazi. Walipewa pesa, walirudisha. Kuna mtu alirudisha pesa ya babu na waliomba kazi. Hawakuomba kazi. Kwa media wanasema wanataka kazi. Babu akikuja hapa hawakuomba kazi. Mr. Speaker, kuna hata mtu mmoja aliomba kazi. Sema tu kweli aliomba kazi. Na Sakaja alikuja pale. Mara ya kwanza Sakaja kukuja, Hakuna hata mtu mmoja aliomba kazi. MCA alikuja hapa juzi siku ya maombi. Kuna mtu akimwambia MCA anataka kazi. Na mbona kwa media unajipendekeza na hutaki kazi? Tuwachane na mambo ya kupiga babu. Tuwache mambo ya kupiga babu na propaganda. Mtu Biblia inasema hivi. Ombeni na utapewa. Knock na utafunguliwa. Wakiomba babu handout wanapewa handout. Wakiomba kazi wanapewa nini? Na wanaomba. Mimi nasema Mr. Speaker, last time babu aliacha pesa hapa. Watu wa ball waliomba pesa ya kufanya nini? Ya kusaidia players. Babu alitoa. Watu wa bunge akaapa hapa tu, hawakuomba pesa hata shilingi moja. Babu ndiye akasema wacha apewe pesa kidogo. Walisema mambo ya kazi. Bolo alikuja hapa, Bolo.
Bora kwa serikali.
Wacha tu so long as the leader. Bolo alikuja hapa. Waliomba vitu more than 1 million.
Kwani bora ni MP?
Nani atatoa? Nataka kumwambia Kamau. Kamau, hata wewe pia wacha kupiga kelele na kura yako ya East Embakasi.
We, mimi nafanya hapa Embakasi. Mimi napiga kura hapa Embakasi. Kama hujui.
Mr. Speaker, unakula kitu umevuna. Wamepanda handout, wanavuna handout. Ni ukweli Mr. Speaker. Na this time round Mr. Speaker, vile hao watu wanasema, nataka in any case leader yoyote akiingia hapa, babu akiingia hapa this time round, hakuna kuomba pesa, ombeni kazi. Ombeni kazi. Umesikia? This time round Mr. Speaker, mimi naweza shukuru sana leader ya this time round iko sawa. Wewe uko sawa, president ako sawa. This time round mtu akikuja hapa anasema ati pesa pesa, alafu wanapigana hapa. Mr. Speaker, kule majani ni kazi. Asante.